J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tukiona michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha NBC Premier League ikiwa imesimama, lakini michuano ya kimataifa CAF Champions League na Confederation Cup ndicho kitu ambacho kinachoendelea kwa vilabu viwili tu Tanzania, Young Africans na Simba Sports Club ambao wanacheza na performance yao imekuwa ni nzuri sana. Kwa upande wa Young Africans hawakuanza vizuri, lakini michezo miwili ya mwisho ambayo yote wamecheza dhidi ya TP Mazembe ugenini na nyumbani wamefanya vizuri, na Hans Rafael amesifia kile ambacho nakiona kwenye performance ya wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani, kimaanisha Young Africans, hasa hasa katika safu ya ushambuliaji, akisema kwamba wanaitendea haki ile heavy mental football ya Mwalimu Sead Ramovic, ambapo hii heavy mental football wananchi wa mitaa ya Twiga na Jangwani wamebatiza jina la Gusa Achia Twende Kwao. Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika haya yafuatayo, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Hans Rafael anasema kwamba huu utatu unaotendea haki heavy mental football ya Ramovic, akimaanisha utatu wa Clement Mzize, Pacome Zouzoua na Prince Mpumelelo Dube, akisema huu utatu una kasi, ujuzi, uthubutu, nguvu ya kukimbia na kufanya pressing kisha kufunga na kuasisti. Huu utatu umegeuka shubiri kwa wapinzani. Kwenye mechi tano za mwisho za Yanga, huu utatu umefunga goli 14 kati ya 19 ambazo zilizofungwa na timu nzima. Halafu unaambiwa Maxi na Chama wamerejea. Unaanza kujiuliza nani atakaa benchi kumpisha mwenzake. Ukisikia maana halisi ya kikosi kipana, basi ndio hii ya Young Africans, ambapo anamaanisha kwamba Maxi Chama amerejea, lakini utatu wa Clement Mzize, Pacome Zouzoua na Prince Mpumelelo Dube umekuwa ukifanya poa sana. Ndicho kitu ambacho amekuwa amesifia Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa ambacho anakisema Hans Rafael, kuwepo kwa Clement Mzize wakati anakosekana Chama pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua akiwepo pamoja na Prince Mpumelelo Dube, nani ambaye unaona hapa anampisha mwenzake kati ya watatu ambao walikuwepo? Clement Mzize, Pacome Zouzoua pamoja na Prince Dube, akiwemo amerudi Chama na Maxi Mpia Nzengeli. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.